Safi kaka, kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel Moses.
Unaitwa?
Emmanuel Moses.
Ehe, matokeo umeyaona na timu yako Yanga umeiona. Unahisi nini kifanyike sasa kwenye mchezo wa marejeano Benjamin Stadium dhidi ya Medeama ambacho kitaweza kuwapa alama tatu na kuwapa matumaini, kwa sababu iwapo Yanga atapata alama moja au kufungwa, maana yake amezidi kujiweka kwenye nafasi ngumu zaidi kuendelea kwenye hatua za robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kiukweli mimi naona kocha aweke kikosi kile kile kwa sababu kikosi kinacheza vizuri, timu inatengeneza nafasi nyingi tu, lakini shida inakuwa kwenye kuzitumia nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo sisi tulivyoona kwa leo, kwa mechi nilivyoitazama, alipoingia Hafiz Konkoni alicheza vizuri sana. Mimi nimekuwa na imani naye, kwa hiyo nilikuwa namuomba kocha mechi inayofuata ampe muda kidogo, ili hata kama aingie dakika 60 ile.
Sasa pale kuna Musonda na Mzize, unahisi Konkoni amweke nje nani na kwa nini aanze yeye?
Pale anaweza kaanza Musonda dakika 60 akaingia Konkoni.
Mzize asicheze kabisa mchezo huo.
Mzize anaweza akatulia benchi kwanza.
Performance ya Mzize kwa siku za hivi karibuni kweli inashawishi watu wanaamini ndio John Bocco wa baadaye wa taifa hili. Wewe unaamini kwamba atastahili kucheza Yanga kwa sasa hivi?
Performance ya Mzize ni nzuri, lakini sasa kwa mechi kama hizi kubwa anakuwa ana mapepe sana mbele. Kwa hiyo anakuwa anatupoteza.
Mzize ana mapepe.
Ana mapepe sana mbele. Anatakiwa atulie. Na yule bado anaendelea kujifunza kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kujifunza kwa wale wakubwa waliozoea mechi kama zile pale. Hizi mechi zina pressure sana. Nadhani wewe mwenyewe unamuona Max. Max tulikuwa tumemzoea alikuwa anacheza vizuri sana kwenye ligi. Lakini sasa hivi unamuona kidogo leo kacheza vizuri. Lakini hajawa kwenye ule ubora wake tulomzoea. Kwa hiyo mechi kama hizi kubwa za kimataifa zinawameza wachezaji, wanakuwa na pressure sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa yule striker bado mtoto. Yule anatakiwa ndo wampe dakika kama zile walizompa leo Konkoni. Anaweza kufanya kazi. Lakini kwa dakika zile zote hawezi kucheza vizuri Mzize. Tunamuomba kocha apange timu ile ile, ila atuwekee Konkoni asimame mbele pale tumuone naye. Sababu tumeshawaona wote wale wanavyocheza, lakini tunaona hamna matumaini. Amjaribu na Konkoni tumuone na anafanyaje.
Sawa, asante.